Kutamaniwa na wengi baada ya kufaulu kwenye mtihani wao wa kitaifa wa KCSE. Na licha wanafunzi hao kujiunga na shule hiyo na kuwa wa mwisho kwa mfumo huu wa mtaala wa 844, wanatumai kwamba watafanya vyema ili kujiunga na vyuo vikuu. Nyamo Tabe ametuandalia taarifa hii kamili.
Mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza, wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa waliweza kukamilisha mfumo wa 844 na kukaribisha mfumo mpya wa CBC, huku kila mwanafunzi akijiunga na shule ya upili kulingana na barua aliyopokea na pia kulingana na uwezo wa wazaziwe. Aidha, shule ya upili ya Mabanati ya Kipkelion imeweza kurekodi takwimu ya juu zaidi ya wanafunzi waliosajiliwa ikilinganishwa na mwaka jana. Wazazi hao walimiminika asubuhi na mapema angalau kuwasajili wanao katika shule hiyo tajika. Vilevile shule hiyo ina sifa maridhawa ikiwemo kushiriki katika tamasha za muziki za kitaifa, michezo na hata matokeo bora ya mtihani wa kitaifa, huku ikimwezesha kila mwanafunzi kuikuza talanta yake. Isitoshe, idara ya elimu kutoka shule hiyo imeripoti uwajibikaji wa walimu, hasa kuhudhuria kwa masomo ya ziada. Zaidi ya hayo ni kuwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu kutoka shule hiyo imeongezeka maradufu, huku wazazi wengi wakiwa na matumaini makubwa kwa wanao kwamba wataweza kupasi mtihani na hata kujiunga na vyuo vikuu na kutimiza ndoto zao maishani. Shule hiyo sasa hivi inatoa wito kwa wazazi kujikaza kisabuni kuwalipia wanao karo na pia masomo ya ziada. Mie langu ni.